Mwaka 1997, baada ya Steve Jobs kurudi kwenye kampuni ya Apple, alianzisha kampeni moja iliyokuwa inajulikana kama Think Different, fikiri tofauti. Katika kampeni hii aliandaa tangazo moja muhimu sana, na kwenye tangazo hili kulikuwa na maneno yafuatayo: watu wenye kichaa cha kutosha kiasi cha kufikiri kwamba wanaweza kuibadili dunia ndio ambao huibadili dunia. Haya ni maneno ya kutafakarisha na maneno yenye ujumbe mzito sana kutoka kwenye hili tangazo aliloliandaa kwa ajili ya kuendeleza au kuitangaza hii kampeni ya Think Different, fikiri tofauti. Katika tangazo hili alionyesha picha za watu mbalimbali, wakiwepo akina Einstein, akiwepo akina Muhammad Ali, wakiwepo akina Thomas Edison na watu wengine wengi wengi. Na alikuwa akiwaeleza hawa watu akisema kwamba hawa ni watu ambao walionekana ni vichaa kwa jamii. Hawa ni watu walioonekana wakiwa hawaeleweki kwa jamii. Hawa ni watu walioonekana wakifanya vitu ambavyo jamii ilikuwa kiufupi haipendi kwa wakati huo. Lakini anasema kwamba jamii haikuacha kuwaongelea hawa watu kwa sababu walikuwa wanafanya vitu vya tofauti. Hata kama jamii ilikuwa inaongea kwa kuwalaani, hata kama watu wengine walikuwa wanawapenda, lakini waliendelea kuwaongelea kwa sababu walikuwa wanafanya vitu vya tofauti. Na yeye akasema kwamba wakati watu wengine wanaona kwamba hawa watu ni vichaa, hawa watu ni watu ambao hawaeleweki, wamekengeuka, sisi ndani yao tunaona ugwiji. Na ndio mwisho anakuja kumalizia kwa kusema kwamba watu wenye kichaa cha kutosha kiasi cha kufikiri kwamba wanaweza kuibadili dunia ndio ambao huibadili. Hii ni kauli moja ambayo imebeba ujumbe mzito sana. Ukikaa ukaitafakari utagundua kwamba kuna ujumbe mkubwa na ujumbe mzito ndani yake. Inaonyesha kwamba mtu yeyote ambaye anaamua kufanya kitu cha tofauti, mtu yeyote anayeamua kufanyia kazi lengo lake, lazima kwa namna yoyote ile jamii, watu waliomzunguka watamuona kama kichaa, watamuona kama mtu ambaye amekengeuka, mtu ambaye hawezi kufanikisha hicho kitu. Lakini kama huyo mtu atajitahidi kuhakikisha kwamba hakati tamaa kutokana na yale maneno ambayo watu wanasema, hakati tamaa kutokana na hali ambayo anakutana nayo wakati analifanyia lile lengo, anaendelea kupambana mpaka anafikia mwisho, ndipo sasa tutakuja kuona kumbe huyu mtu hakuwa kichaa, badala yake kuna kitu ndani yake ambacho alikuwa anakiona, lakini watu wengine walikuwa wakiona. Na hiki kitu ndicho hutokea kwenye malengo ambayo huwa tunajiwekea, ndoto ambazo watu tunakuwa nazo, jamii, rafiki zako, ndugu zako, wazazi hawawezi kuona ndoto unayokuwa nayo. Hata unavyowaambia hawaioni ile ndoto. Badala yake wanakuona kama umekengeuka vile, wanaona kama umeingiwa na ukichaa fulani hivi. Kwa nini utake kufanya kitu fulani? Kwa nini utake kujitesa wakati hamna mtu ambaye amewahi kufanya kitu kama kile? Kwa nini utake kufanya biashara wakati watu wote wamekuwa wanafanya biashara wanafeli? Kwa hiyo katika mazingira kama yale unakuwa njia panda, watu tayari wanaanza kuona kama kichaa. Na hapo ndipo Steve Jobs anasema kwamba watu wenye kichaa cha kutosha kiasi cha kufikiri kwamba wana uwezo wa kuibadili dunia ndio ambao huibadili. Kwa hiyo hapo kinachohitajika ni kuhakikisha kwamba wewe mwenyewe unakuwa na imani juu ya lengo au hiyo ndoto yako. Pili, unapaswa kuhakikisha kwamba hiyo ndoto yako unaifanyia kazi bila kujali nini kinatokea. Na ili uweze kufanikisha hili, utahitaji kukaa chini na kuandika sababu za kwa nini wewe utafanyia kazi hilo lengo lako bila kujali kitu gani kinatokea. Rafiki yangu, huo ni ujumbe mfupi sana kutoka kwa Steve Jobs ambao leo nimeona nikuletee kwako. Nina uhakika kwamba na wewe utaweza kusaidia sana katika mapambano yako na katika kufanikisha malengo pamoja na ndoto zako. Na kukumbusha tu kwamba watu wenye kichaa cha kutosha Kiasi cha kufikiri kwamba wanaweza kuibadili dunia ndio ambao huibadili dunia. Chukua hatua siku ya leo, ingia katika YouTube, andika Think Different Ad, ikimaanisha tangazo la Think Different. Liangalie tu hilo tangazo la Think Different na utapata kujifunza kitu cha tofauti kutoka kwenye hilo tangazo. Chukua hatua ili uweze kufanyia kazi kile kitu ambacho utakuwa umejifunza kutoka hapa au kutoka kwenye hilo tangazo. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Blog. Hakikisha umesubscribe, like, share hii video ili na watu wengine waweze kujifunza ujumbe muhimu kutoka kwenye hii video. Asante sana, kila la heri.